Rais wa nchi ya Uganda alipokuwa akielezea hapo jana, baada ya siku moja tu baada ya kuwaachia huru wale mateka wawili kutoka hapa nchini Kenya ambao ni wanaharakati wa kutetea haki za binadamu ambao walitekwa nyara kule nchini Tanzania, nchini Uganda. Lakini licha ya hapo awali idara ya polisi ilikataa kabisa kushiriki na kujua au kupewa na taarifa zozote kuhusiana na tukio hilo, huku jeshi la nchi hiyo pia likikiri kwamba halijawahi kumteka mtu nyara wala halijui jeshi hilo walipo hao waliotekwa nyara. Na wakasema pia tumefanya harakati za kuzunguka kwenye seli zote kutafuta iwepo Bob Njagi na Nicholas Oyoo wapo, lakini hawakuwapata. Sasa Yoweri Kaguta Museveni amekuja hadharani akasema kwamba aliwateka nyara, ni yeye ndiye aliyewateka nyara, na akasema hiyo ni desturi. Ujasusi wao uliwapatia taarifa, uliwadokeza ya kwamba kuna Wakenya wawili ambao ni viongozi na wataalamu wa maandamano wa fujo na vurugu mechi wapo nchini hapo ama nchini Uganda kwa ajili ya kwenda kuzusha fujo au kuwafunza Waganda kufanya fujo, na walikuwa wanashiriki mkutano wa mpinzani wake ambaye ni Bobi Wine. Lakini pia kule nchini Tanzania kwa mama nako kuna Wakenya ambao walikuwa wameshikwa au wametekwa na wao. Jana wawili waliachiwa na kulikuwa na msako mkali sana, hususan ukiwalenga wananchi wa Kenya, ambapo mama naye anaamini kwamba vurugu mechi lililoshuhudiwa 29 Oktoba lilisababishwa na Wakenya kuwafunza na kuwatia ari wale wa Tanzania. Na leo hii tutakuwa tunazungumzia suala zima hili la demokrasia, uhuru wa kujieleza katika bara hili la Afrika, hususan Afrika Mashariki. Lakini Museveni naye kwa upande wake anasema kwamba waliowashika pamoja na wenzao kama na watu kama hao ni watu ambao wanashirikiana karibu na nchi za magharibi, ambapo ni nchi za kizungu au za wazungu, na hao ndio wadhamini na mabwana zao wa kuwapatia pesa kwa ajili ya kuandaa tu mavurugu mechi katika mataifa haya ya Afrika. Anasema ni Waafrika wanaotumiwa na wasiokuwa Waafrika kwa kuleta vurugu mechi ili wawatawale na pia wapate rasilimali za Afrika. Na akasema kwamba katika nukuu hapa nikimnukuu, aliposema kwamba tuliwashika wale baada ya kupata ujasusi, taarifa ama vidokezo vile vya ujasusi, na siku kadhaa tuliwalaza frijini, na akasema si shida kwa jambo hilo na wataendelea kufanya. Akasema kwamba ni jambo ambalo litaendelea, kila tukipata mtu ambaye atakuwa ana nia mbaya na kuharibu Afrika, basi nchini Uganda hana nafasi, itakuwa ni hivyo. Na akasema kwamba watapambana na mpango mkali sana kule nchini Uganda. Na akakiri kwamba alipigiwa simu na viongozi wa Kenya akiwaambiwa kwamba aidha wale watiwe ama wapelekwe seli kwa polisi au waachiwe huru, warudishwe nchini. Kwa huruma anasema akaamua kuwarudisha, lakini onyo akalitoa kwamba yeyote atakayepatikana Uganda anataka kuvuruga amani. Katika maelezo haya pia ameeleza kwamba kuvunja, kwa nini Waafrika wafanye maandamano na wavunje nyumba za wenyewe, wachome magari ya wenyewe, mali ya watu, akisema kwamba ile ni mali ya nchi nzima, akitoa mfano kwamba nyumba yake itakapokuwa inachomwa au inavunjwa, wajue kwamba wamevunja Uganda, kwa sababu ile nyumba ilijengwa na simiti, simiti ambayo ililipa ushuru katika taifa lile la Uganda. Kwa hivyo ile nyumba si yake yeye Museveni, bali ni ya Waganda wote, kwa sababu walikula ushuru wa ile nyumba. Maelezo ya Yoweri Kaguta Museveni kuhusiana na Wakenya alioachia huru. Msikilizaji, unakubaliana na kauli ya Museveni ya kwamba hawa wanaoleta vurugu kwanza wanadhaminiwa na wazungu, ya kwamba wazungu wanataka kuvuruga bara la Afrika kwa sababu ya kuendelea kupata rasilimali? Na je, mbinu hizi ambazo amezitaja ya kwamba utekaji wa nyara ndio mbinu ambayo wanaitumia kukabiliana na watu hawa ambao wanapinga serikali, na tumeona nchini Tanzania hali sawia na hiyo, na raia wa kigeni hususan kutoka Kenya ndio waliopata tabu zaidi katika msako ule ambao ulifanywa punde tu baada ya Mama Samia kuingia madarakani au kukula kiapo cha kuongoza tena kwa awamu nyingine miaka mitano taifa lile la Tanzania, ambapo tumeona kwamba Kenya hivi sasa ndio iliyo kitovu cha mazungumzo na mahubiri katika Afrika ya Mashariki. Nchini Tanzania wanawatuhumu wa Kenya kwa kuwa wao ndio wakufunzi wa vurugu mechi Kwa Watanzania. Museveni naye pia anahisi kwamba hawa wanapata mafunzo kutoka na malipo kutoka kwa wazungu ili kuharibu maisha ya Waafrika ili waendelee kupata rasilimali ambazo wanazing'ang'ania kutoka bara hili la Afrika. Msikilizaji, je, Afrika Mashariki, msikilizaji, tumekuwa ni kweli kama ilivyosema gazeti la The Standard, Trinity of Terror, serikali zetu ambazo zimekuwa zikisifika kwa hivi karibuni, kwa siku za hivi karibuni, kutumia mbinu hizi za utekaji nyara kwa ajili ya wakosoaji wake. Saa 3 na dakika 28 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, awamu yetu ya nne na ya mwisho, msikilizaji, mpango mzima wa Dau la IQRA, makala yakiwa ni ya Jumatatu, ukiwa nami mtu mzima Omar Aboud. Nambari ziko wazi kabisa 0727 444454 au 0738648881 ni nambari za moja kwa moja hewani. Museveni anasema hiyo ndiyo njia pekee ya kukabiliana na wakosoaji wa serikali, na hivyo ndivyo wajue, yani wajiandae, yeyote yule ambaye atakuwa anashiriki kuikosoa serikali ambaye anatumiwa na wazungu, basi njia ndio hizo, watakabiliana na mpango mkali sana ambao wao wameupanga. Unakubaliana na kauli yake na unahisi hapa Afrika Mashariki, msikilizaji, hii demokrasia unaizungumziaje?